Mtazamaji wa Lumen TV, kipindi hewani ni Kipaji Mtaji. Siku zote naambia ukiwa na mtaji wako, ukiwa na kipaji ndio huwa ni mtaji wako ambao unakusaidia kufanya vitu mbalimbali katika jamii. Ni hapa ndipo na vijana wenzangu hapa, kama unavyoona wanapambana kiutofauti, ni watu wabunifu ambao wanafanya vifaa mbalimbali ambavyo vinatumika majumbani. Huwezi kusema vifaa, ila vitu vya thamani, kama wanavyosema kwamba ni vitu vya thamani vinavyotumika nyumbani. Tutaenda kuongea nao kwa ajili ya ubunifu ambao wanaofanya hapa. Unaweza kunielezea hichi ni kitu gani? Kwa sababu mimi naweza nikazungumza nasema hichi mbona kama ni kitanda cha mtoto au ni neti ya mtoto, kumbe ina maana nyingine. Nizungumza hapa. Bro, vipi?
Poa kaka, karibu.
Asante. Wanakuita nani bro?
Mimi wananiita Thomas Kisema, lakini kuna wengine wanaita Bahari, sasa sijui ni kweli.
Ndio. Yeah. Sawa, mtazamaji anayekutazama na kijana anayekutazama hapa, naona kijana mpambanaji. Ni kitu gani ambacho unatutengenezea hapa? Kwa sababu hata mtu anayekutazama anajua kweli Thomas anatufanyia kitu ambacho huenda kuna mtu naye anatamani aweze kukifanya.
Hii hapa ni kiti bembea, yaani tunasema ni bembea lakini sio bembea kabisa kwamba kwa maana utakuja utakuwa unajirusha rusha hivi. Ni kiti fulani, kiti bembea kwamba unakaa muda wako ukiwa umetulia, una relax, kinakuzungusha kidogo. Hichi ni frame yake, lakini kuna mwenzake ambaye anaungana na hii ili hichi kikamilike.
Na sawa, kwa matilio gani ambayo unatumia hapa?
Ndio.
Ukiangalia naona kama matilio ambayo unaweza kuyatumia hapa mimi siwezi kuyataja. Kama hii hapa naona kama imekazwa hapa hapa, imewekwa katikati, sijajua kwamba ndio ilikuwa inazuia hapa, hata sielewi. Haya matilio gani ambayo unatumia?
Hapa material yako mengi, tuseme yako ya aina tofauti. Hapa kuna chuma, alafu hapa kuna aina ya plastiki, alafu hii katikati unaiona hii ni sasa ndio ya asili, ni kamba fulani.
Mm. Ndio. Yeah.
Kuna aina ya mti unaitwa anzerani, unapasuliwa ndo kinatoa kikamba kama hichi.
Yeah. Mm.
Na hichi hakikai hapa moja kwa moja. Hichi ni sapoti ya hizi zilizoko juu ili zisidumbukie chini wakati narahisisha kazi yangu.
Yeah. Na. Na.
Ndio.
Kiti bembea kinachukua muda gani kutengeneza? Kwa sababu ukiangalia kiti bembea kilivyokuwa na ukubwa wake hapa, naona mnafunga kwamba kwa siku unaweza ukafunga vingapi, kwamba ukiwa peke yako au mkiwa wawili watatu, unaweza mkafunga vingapi kiti bembea?
Kiti bembea huwa inategemeana.
Mm.
Huwa inategemeana ni maana hiki kiti bembea kinaandaliwa kuanzia kwenye chuma kama tulivyosema.
Mm.
Na hichi bado kitakuwa na mto wake hapa ndani. Umeona? Kwa maandalizi inategemea yameanza muda gani. Lakini kwa kukisuka kama kukisuka, kikishakuwa tayari kimeandaliwa hii frame yake. Ukiwa peke yako ni kuanzia siku 2 hadi 3. Mkiwa wawili kwa kuanzia siku 1 hadi 2. Kwa hiyo inategemeana na siku husika.
Na matirio mbalimbali ambayo mnatumia hapa, tunaona kama plastiki hizi hapa ambazo kuzitumia.
Ndio. Ndio.
Vipi kuhusu mwitikio wa tuseme kwamba unaweza kuwa na mteja, wewe biashara ukianzisha huenda kama unavyoanza inakuwa ngumu, lakini baadaye mtu akijua kumbe hiki kina thamani hii hapa, mwitikio ukoje kwa upande wako? Ukiangalia kwamba bwana, sasa hivi nilivyokuwa naanza nilikuwa nakata tamaa, lakini sasa hivi ndo inanipa moyo na mimi nikajaribu kutengeneza.
Nadhani mwitikio kwangu yani siupi nafasi ya kwanza. Kwa maana gani?
Mm.
Sitarajii wewe ukiona leo upende leo leo, wala sitarajii wewe ukiona leo ununue leo leo.
Mm. Ndio.
Lakini tunajaribu kufanya kitu kizuri ambayo ukiona unaweza ukavutiwa ukatamani, hata kama ni kesho ingine, sio leo, utaweza kuja kuwa mteja wangu.
Mm.
Kwa hiyo mwitikio upo, ndo kitu kinachotuweka mjini, ndo kitu kinachofanya tunaendesha labda familia, kila mtu maisha yake kivyake.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo ni mwitikio ni mzuri kwa kiwango stahiki, kwa muda sahihi. Mwitikio mzuri utakuja mbele zaidi kwa watakaozidi kuielewa na kupenda kazi yetu.
Kuna wengi wanaweza katengeneza kitu, niliona mtandaoni au niliona mtu fulani nilivyoangalia, nikasema kwani mimi siwezi? Nilivyojaribu naona naweza. Wewe nani aliyekufundisha ubunifu huu? Na kama wanavyotengenezea hivi, tunaona baadhi ya vitu kama makabati, masofa, tunaona ya design hii ambayo ni vitu asilia ambavyo vimetengenezwa kama kamba ambazo umeongea za huo mti. Ni nani ambaye ulimtazama bwana hapa na mimi nitakiwa niige, au na mimi kuna kitu naweza kukifanya? Maana kuna vijana wengine Unaweza kuwa amekaa tu yeye anasubiri bwana ajira ngumu au nini. Muda mwingine kujiajiri mwenyewe ndio inakuwa vizuri zaidi.
Hii tuseme niliiona kwa kuonyeshwa na mtu. Kwa maana nilikuwa sehemu nyingine nafanya kazi zingine sio hii. Kuna mtu nikakutana naye, jamaa wangu mmoja hivi anaitwa Pasco.
Ndio.
Pascal tulikutana naye mjini hapa, ambao akanitambulisha sasa kwenye kazi hii, na ndio yeye akachukua kijiti cha kwanza kuanza kunifundisha, nikazidi kuendelea kujifunza na tena na tena mpaka sasa hivi tuko hapa.
Ulichukua muda gani? Maana inaweza ikachukua muda mrefu. Kuna kitu ambacho kitu cha kwanza, siku ya kwanza wakati unajifunza hicho kitu unakitengeneza ilikuwaje? Kwamba ulianza na nini? Kuangalia kwa rafiki yako kwamba kuna hichi hichi na hichi. Kitu ulichojifunza siku ya kwanza kilikuwaje? Na ukapewa comment ipi? Maana kuna mtu anasema hichi rafiki yangu umefanya kitu poa, akwambia hapana, hapo umeharibu.
Mwanzo ni mgumu. Mwanzo ni mgumu. Nadhani mwanzo ni mgumu kwenye kila kitu.
Ndio.
Yani hata yani kazi ya mtu ni ngumu. Amini siku zote. Kwa hiyo mwanzo nilipokuwa naishika hivi, ukiishika kamba mtu akikuangalia mara ya kwanza anaona huyu jamaa ni nini anafanya, lakini ndo kwenye kazi. Hata nadhani kila mtu sehemu aliko anafanya kazi akiingia tu kwa mara ya kwanza atakuta atahisi anashangaa, kumbe ni wale watu ndio wapya kwake. Kwa hiyo haikuwa ngumu kwa sababu naamini na mimi nilipenda nilichokiona. Kwa hiyo nilipopenda nilichokiona nikaamua kujifunza kwenye kile ambacho nimekiona na kukipambania. Kwa hiyo lenyewe namshukuru yule aliyenipeleka, ila kuziona kwa mara ya kwanza ni baada ya kufikishwa sehemu zinakotengenezwa hizi kazi.
Kitu cha kwanza kilikuwa nini kukitengeneza cha kwanza? Siku ya kwanza kwamba leo hichi hapa, yaani kumbukumbu yako kwamba hichi nilichokifanya. Baada ya kuona vile na mimi nikaweza na kumbe hichi mimi ngoja nianze nacho hiki.
Kitu cha kwanza ni kile alichokuwa nakisuka aliyenionyesha. Kwa sababu nilianzia kwake. Yeye alikuwa alivyonifikisha pale, akanitambulisha kwa watu wake pale. Sasa ndo akawa anasuka kitu chake. Nilikuwa namwangalia sana, nimekaa namwangalia, nikasema nami nijaribu. Kujaribu hivi yani ni ngumu kuliko nafikiri, lakini ni rahisi ukiijua, ukiipenda. Kwa hiyo nilikuwa najifunzia kwenye kiti alichokuwa nakisuka yeye. Nadhani ilikuwa ni kiti cha watu wawili, ni sofa la watu wawili. Kwa hiyo alikuwa anazunguka, tunaita buti sisi. Kwa hiyo nikawa nazunguka naye pale nikijaribu ikamba. Ndio ilikuwa ni mwanzo.
Mtazamaji wa Lumen TV, kama unavyotazama hapa, kipindi hewani ni Kipaji Mtaji. Siku zote ukiwa na kipaji huwa ni mtaji mzuri ambao utafanya pasipo kutetereka. Una kipaji chako na unaweza ukagundua vitu mbalimbali. Ni kama tunavyoona hapa kiti bembea kinavyotengenezwa. Mara nyingi huwa tunaona kama viti bembea vya tunaona kwamba katengenezewa chuma si na nini, lakini hii hapa kuna plastiki, kuna baadhi ya kamba hizi ni za plastiki ambazo zinatengenezwa, zinatengenezewa hichi kiti. Kwa hiyo kila mmoja akiangalia ni kizuri. Kwa hiyo usikose kukiangalia hichi kiti na utatamani sana kwamba siku moja na wewe akutengenezee, kwa sababu hichi kiti bembea ni kizuri sana. Mimi mwenyewe ninavyokiangalia hivi kinavutia. Kwa hiyo usikubali kukikosa hichi kiti kinavyotengenezwa, jinsi inavyosukwa hivi. Acha wewe. Kipaji mtaji ndio kila kitu katika maisha yako. Kwa hiyo jitahidi na wewe, kama ulichonacho ni kipaji cha kufanya kitu kizuri kwa bidii, jitahidi kukifanya hivyo. Mtazamaji, si kiti cha bembea, kuna baadhi ya vitu mbalimbali ambavyo anavitengeneza. Kwa macho yangu nimeona kuna sofa ambalo kaweza kulitengeneza, kuna viti mbalimbali ambavyo kavitengeneza kwa mtindo wa ubunifu, vitu asilia ambavyo wanavitengeneza. Maana wengi wao tunajua kwamba wanatengenezea chuma nini, japo ni chuma inaweza kutengeneza kitu, lakini yeye ubunifu wa kutumia vitu asilia ni hivi. Tutaenda kuangalia jinsi anavyotumia naye material yake. Mtazamaji, bado tunaendelea na kipindi chetu cha Kipaji ni Mtaji. Siku zote kipaji ni mtaji, huwa ni mtaji wako kweli kweli, mtu hawezi kukudhulumu. Kama una kipaji atakudhulumu hela tu, lakini kipaji chako ni ngumu sana kukudhulumu. Hata kikudhulumu vipi hatoweza. Kudhulumu kwako atakudhulumu hela na vitu ambavyo unavifanya, lakini akili yako bado utakuwa nao kwa ajili ya kutengeneza vitu mbalimbali au ubunifu wa vitu mbalimbali. Nipo na kijana mwenzangu hapa, jinsi anavyofanya vitu mbalimbali. Kama unavyoniona nimekalia hapa kochi, wengi tunaita kochi au sofa, ni la kisasa zaidi, jinsi kijana alivyoweza kuwa mbunifu na meza hii ya kisasa ilivyovumbuliwa kama unavyoitazama hapa. Kuna swali nataka kukuuliza hapo, ukiwa kama kijana, mwitikio wa vijana wenzako Katika utendaji wa kazi. Kuna vijana mbalimbali hawawezi kujituma kwamba mimi nifanye kama niende kama Bwana Thomas pale anavyokifanya hichi kitu na mimi naweza kukifanya au niungane naye. Wewe imekuwaje? Japo tunaona kuna baadhi ya vijana ambao unafanya nao kazi hapa kwamba mpo kama timu mnazoifanya.
Nadhani kijana kufanya kazi mara nyingi inatokanaga na yeye mwenyewe alivyo, kwa sababu kwenye jamii kuna watu wa aina zote zote, kuna watu za aina tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna wengine wamekosa cha kufanya, wamekosa cha kufikiria, pia imekuwa ngumu kupata kazi, ambao hatuwezi kuwalaumu moja kwa moja, kwa sababu wakipata nafasi wanaweza wakafanya kazi vizuri zaidi. Muda mwingine ni nafasi, umepata na nafasi ya kufanya kitu fulani, ama wewe mwenyewe ndani yako unataka kufanya kitu. Kama unataka, naamini utafanya na utakosa kabisa kabisa, lakini na ukikosa kabisa, anza na wewe saa ingine. Umeona? Kwa hiyo tusimuonee sana kwamba hataki kufanya, pengine anataka lakini anashindwa aanzie wapi. Ila mimi namwambia labda hapo hapo ulipo, toka nje, kutana na watu, alafu kila kitu kitakuwa sawa. Hamna aliyezaliwa kwa ajili ya ambaye, yani hamna mtu amezaliwa alafu asiwe na uwezo wa kufanya kitu. Kila mtu ana uwezo wa kufanya kitu.
Sawa, kijana yoyote unaweza ukafanya kazi. Kijana yoyote ni kitu ambacho umepangiwa na Mwenyezi Mungu unaweza ukifanya. Kwa hiyo usikae bure kwamba ukajua kwamba mimi Mungu hajanipangia. Unaweza ukawa umemaliza chuo, umekaa miaka mingi nyumbani na una kipaji chako afu umekiweka tu. Unasubiri kwamba mimi nasubiri ajira. Ajira siku zote ni kipaji chako. Kipaji chako ndicho kitachokuajiri. Kwamba wewe ukiwa na kipaji hichi unaweza kusaidia, yani kwamba kujiajiri mwenyewe ndio inakuwa rahisi sana kuliko mpaka mtu kwamba mtu fulani nasubiri aniajiri au nasubiri ajira serikalini, haipo. Tukiangalia haya material ambayo mnatengenezea vifaa hivi mbalimbali, tuseme vitu vya samani, tuseme samani ambazo mnazitengeneza hizi, ni upatikanaji wake ni mrahisi au ni mgumu? Kwa sababu ukiangalia haya material naona kwangu mimi ukiangalia naona kama kuna ugumu fulani ya kuyapata, au ni kwa nyie mnaotengeneza au kwa nyie wavumbuzi wa samani hizo mnazotengeneza mnapataje pateje? Ukiangalia kama haya material.
Haya material bana, upatikanaji wake ni mgumu na ni mrahisi hapo hapo. Ni mgumu ukiwa huna nyenzo, ni mrahisi ukiwa na nyenzo.
Material haya tunaona kwamba yani siku zote kitu kizidi kuendelea, au tunasema kuna wengine akiona unamsaidia mtu biashara, mfano mimi ndo niwe wewe unaniagiza mzigo na kuletea mzigo, wewe unatengenezea hivi. Kuna wakati mtu anaweza akauza tu, yani akakuletea hata kitu sio kizuri. Wewe utajuaje kwamba huu mzigo unaletea ni feki na huu mbona mwanzo ulikuwa hivi? Unajuaje kama tuseme hivi material haya unasema haya material mbona kama sielewelewi, unajuaje? Na hiyo mizigo yako unanile, japo ni mtu katengeneza jina kwamba ule mzigo wa kwanza uliniletea mambo yako vizuri, na unajuaje? Maana biashara huwa zina changamoto zake unavyofanya.
Changamoto hazikosi, changamoto zipo hazikosi, lakini tunajaribu kuaminiana na watu ambao tunafanya nao biashara. Kwa muda mwingi, yaani asilimia kubwa zaidi ni tunapata kilicho bora. Hakunaga mia kwenye kila kitu, lakini asilimia nyingi zaidi tunapata kwa kilicho bora, kwa sababu tunaaminiana. Wao wanatuamini sisi na sisi tunawaamini wao. Kwa hiyo ni hivyo. Sasa nikaiweka hivyo.
Ndio, ni hapa kambini au sehemu mnayofanya mpo wangapi hapa mnaofanya kwamba hizi kazi tuseme leo tunashughulikia kutengeneza kitanda, tunamaliza hivi, tuanze hivi. Najua hii kazi huwezi ukafanya pasipo timu.
Ni kweli.
Yeah, nipo wangapi ambao mnafanya kwamba sisi ni vijana ambao tunapambana hivi? Najua wote hatufanani.
Idadi ya watu kwetu, timu yetu inaletwa na nini kipo saa hiyo, tufanyeje ili tusogee. Kwa idadi kamili.
Na vipi mwitikio wa wateja? Maana wateja wengine ni wateja watazamaji tunajua, lakini mwitikio ukoje? Jinsi mnavyofanya kazi.
Tunafanya kazi. Si kwa kweli tunashukuru Mungu, ndo kazi yetu, ndo sehemu ambako tunapata mkate wa kila siku. Tunashukuru kwa tunachopata. Kwa wateja wapo na tunawahitaji wengi zaidi ili tuweze kukua pamoja. Maana hata sisi tunataka kukua pia, maana ndo tunaanza, hatuna muda mrefu sana, lakini tunaamini wateja watakuja na watatuongesha kwa sababu tunatengeneza bidhaa nzuri na naamini watazipenda.
Kwa hiyo tunawakaribisha na wateja pia. Karibuni.
Mteja anayekutazama hapa unapatikana sehemu gani? Kwa sababu unaweza kusema bwana mtangazaji, kuna siku niliona kipindi cha Kipaji ni Mtaji, kuna sehemu ulienda kuzungumza, ni sehemu gani pale ambapo unapatikana? Maana nimependa yale matirio yako.
Kwanza tuko jijini Arusha. Unajua Arusha tuko jijini Arusha. Arusha ndio utalii uliko wanasema. Kwa hiyo tuko sehemu ambako ndo vitu asili ndo kitovu chake tuseme.
Ndio.
Kwa hiyo tuko jiji la Arusha, maeneo ya Moshono, madukani, ama shuleni, shule ya Moshono.
Ndio.
Kwa hiyo tuko maeneo ya Moshono madukani jijini Arusha. Kwa karibuni sana.
Na ofisi zenu zinajulikana kama nini? Unasema tupo karibu na Moshono, kumbe kuna jamaa naye kafungua karibu na wewe. Unaona kwamba sisi akina nani tunapatikana kama mtu tatu, mtu ngapi, ni sisi tunajulikana kama hivi.
Na mimi.
Kwa hiyo akitaka kuuliza tu hivi anatupata haraka, sababu kuna mtu anaweza akasema pale naona mtu anaweza kaiba idea hapa. Wewe unatengeneza hapa, akasema ngoja na mimi sitaweza. Ataenda kuweka pale mbele kidogo.
Sisi ni Watu wa Kamba Furniture.
Yeah.
Yaani Watu wa Kamba Furniture. Watu wa Kamba hiyo ni asili, kwa maana tunatengeneza vitu vya asili. Kwa Watu wa Kamba Furniture.
Sawa.
Yeah.
Nipo na Watu wa Kamba kama unavyonitazama hapa, ni jina lao ambao wanajiita Watu wa Kamba Furniture. Kama unavyotengeneza, kama unavyoona hizi furniture mbalimbali ambazo unazitazama hapa, jinsi anavyotengeneza bwana, ni kweli bwana inavutia. Yaani hata acha roho mbaya, kwa sababu ukiangalia hapa utasema jamani, hapa big up sana. Na vipi jinsi ya kuanzisha mtaji ilikuwaje? Kwa sababu hivi vitu huwezi ukatengeneza tu hivi hivi tu kwamba ukakikuta ukatengeneza. Nani ambaye alikupa support? Kijana mwenzangu ukiangalia kwamba sawa nilikuwa na hichi, lakini kuna mtu gani ambaye alikusaidia kukupatia support mpaka hivi? Japo una kipaji mwenyewe, ila kuna mtu akwambia bwana, ili tufike mbali tutakiwa tupange kiasi fulani au tufanye hivi ili tuweze kufika mbali.
Kwanza kabisa walionipa mtaji wa kwanza ni wale watu walionipokea kwenye hii kazi. Watu walionipokea kwenye hii kazi. Kuna watu ilikuwa ni Njiro hapa hapa Arusha, Njiro.
Ndio.
Kwa watu walionipokea ndo wa kwanza kunipa mtaji, maana walinipa hii hapa. Kwa hiyo nikawa nafanya. Kwa wakati nafanya pia na Watanzania pia. Watanzania pia. Kwa sababu si niwekeje?
Ongea tu.
Na shida niwekeje? Sababu sikutarajia swali kama hili.
Yeah.
Kuna mimi huwa nafanya video. Nina account yangu inaitwa Thomas Kisema. Nafanya video pale. Sasa nilikuwa fundi tu, kuna mazingira yaliwagusa baadhi ya watu kutokana na ninavyoishi na kazi ninayoifanya. Kwa hiyo kuna watu wa Tanzania walijitokeza kwa namna fulani wakanisapoti kwa namna ya kuweza kupata material na nini. Ndo tukaanzia hapo tukaendelea. Na mitandao yangu ya kijamii imenisaidia watu kunifikia, watu kuona bidhaa zangu. Kwa walioniungisha kwa kipindi kile ile kidogo tunaongeza na nyingine na nyingine, ndo mpaka tuko hapa, tumeungana na wenzetu hapa kwa kila mtu kwa namna yake, kwa kidogo alichokuwa nacho. Kwa maana hii ni Watu wa Kamba. Sio Watu wa Kamba, watu wa Kamba, Sio mtu wa Kamba, Watu wa Kamba.
Wa Watu wa Kamba.
Tuko ni pamoja na wewe pia unayetutazama, ina maana wewe ni mtu wa Kamba kama ukituungisha utakuwa umetusupport.
Ni kikundi.
Kwa hiyo tukipiga hatua si naamini tutapiga na mwingine na mwingine na mwingine, tutasaidiana. Ya, hivyo. Kwa hiyo naweza nikaweka hivi.
Sawa. Sawa, unawaambiaje watu wa Kamba wengine wanataka kukujia hapa? Ukiangalia ofisi zako zipo hapa, unawaambiaje? Kuna vijana nao wanatamani kupata support kama ulivyoipata wewe. Unajua kitu ulikuwa unakipenda, support huna. Unawaambiaje wale vijana? Kwa sababu hapa unaweza kuwa na kijana anatamani, yani kuna mwingine anaogopa tu, si nikaombe pale jaribu hata na mimi kujifunza. Kuna mtu akawa anaogopa tu, moyo unapenda ila akili inasema nenda usiende, nenda usiende. Na anakuwa anajiuliza tu maswali mpaka kuja kukwambia, anakuambia wewe unaweza kusema ungekuja tu ndugu yangu tungesaidiana.
Najua labda kwa vijana tuseme, tunasema vijana.
Ndio.
Labda anapotazama hichi kipindi anaweza kusema huyu jamaa mpaka anaongea hapa atakuwa tayari yuko huko, yuko juu.
Yuko juu sana.
Lakini Yaani cha kwanza ili upate support inabidi uwe na cha kufanya. Jamii inahitaji uwe na kitu unachofanya ndio ikusupport. Yaani hata ukisapotiwa wakati unafanya kitu inakuwa ni nzuri zaidi kuliko ukisapotiwa wakati hufanyi kitu. Sasa ukisapotiwa ukiwa hufanyi kitu utafanya nini? Utakuwa bado hufanyi kitu.
Bado hufanyi chochote.
Kwa hiyo ile support itakuwa bado sio kitu tu. Kwa hiyo kama unafanya kitu, support inaweza isitokee kwa watu, lakini itakuja. Support itakukuta ukiwa njiani unaelekea. Anza wewe, fanya tu, fanya. Hakikisha una kitu cha kufanya. Si. Yaani mimi ndo nasemaga tu hapo. Mimi mwenyewe sijafika mahali lakini nitafanya, nafanya na nitafanya tena. Kwa hiyo wewe fanya, support inakukuta njiani.
Yeah, mtu anakuja na idea yake. Bwana brother, hey, nimekuja hapa. Unajua nini? Pale kwenye kiti au kwenye sofa tuweke kitu fulani hivi. Kwa hiyo hapo inakuwa vizuri. Kwa hiyo kwa mtazamaji unayetazama, kijana au mtu yoyote tu mwenye idea ya kufanya kitu kizuri, jaribu kupambana, ubongo wako utumie vizuri, kwa sababu haya maswali unaweza ukaulizwa na ndugu yako, mtu yoyote, kwamba wewe ulikuwa nani? Hata kama ulikosa ajira, kuna kitu gani ambacho ulichokifanya? Unaweza kusema mimi nilikuwa na kipaji cha kufanya, kiko wapi? Ni vile unaanza kusema mwanangu, mimi nilikuwa ni mchezaji mzuri wa mpira, umefika wapi? Wakati hata mpira hujui, unajua tu kushangilia. Ndio kama hivyo. Hapa anakuambia kwamba kama kijana au mtu yoyote unaweza kupambana kitu, jaribu kuweka hii idea yako vizuri, anza tu. Umeona hivi, hebu kufanya hivi. Kama yeye alivyoanza, alikuta sehemu anafanya kitu ambacho anakipenda na yeye akawa, japo ni ugumu, hakuna mwanzo usiokuwa na ugumu.
Kabisa.
Ya, mwanzo ni mgumu, lakini ugumu wake kama utaacha kuto kufanya. Hii inakuwa kama ni hesabu hii. Ni mahesabu, mahesabu watu nakimbia darasani, lakini hapa ni mahesabu. Hapa usipofanya kila siku bado utaona ni ngumu, na hesabu ndio ilivyo. Usipoifanyia kila siku mazoezi, mifano mbalimbali ukaifanya.
Au kute ndo maana nilifeli hesabu kidogo. Hesabu sikufeli sana, lakini nilikuwa inanitesa, kumbe nilikuwa siifanyi mara kwa mara. Kwa kama kuna kitu nakifanya hata kama ni hesabu, kama bado nasoma, soma mara kwa mara itasaidia. Kumbe mimi mwenyewe nimejua kufanya hichi kwa sababu nafanya mara kwa mara na nazidi kuwa mzuri kwenye hicho unachokifanya. Kwa hiyo nawe jaribu kuwa mzuri kwenye unachokifanya. Nadhani ndo njia sahihi.
Sawa, kuna vijana naona hapa, ni vijana wenzangu hapo nawaona. Kuna utofauti wa vitu mnavyovitengeneza kwa sababu ni vitu viko mbali. Huenda wewe na unaweza kuwa mtaalamu sana kutengeneza tuseme meza ya samani hii hapa, au unaweza ukatengeneza kiti, au tuseme kwamba kama kiti mbembeo, wewe ndo ukawa upo tu umebezi sana. Vijana ambao nawaona hapa, vijana wenzangu wanavyofanya fanya mambo, wao wana utofauti gani na wewe? Kwa sababu ni kweli mnaweza mkafanya jambo moja, ila kuna mtu akawa naye mbunifu kwa kitu kimoja tofauti.
Kwa asilimia yote kila fundi aliyoko hapa anaweza kutengeneza kila anachokitengeneza mwenzake. Tofauti, kila mtu ana mkono wake, tunasema. Kila mtu ana ladha yake kwenye kila anachokitengeneza. Lakini kila mtu anaweza kutengeneza kile unachokiona kwa hapa. Ndio. Ukishakuwa mtu wa kamba, wewe na kamba dam dam.
Mtu wa kamba, wewe, kwambia watu wa kamba, ukiwa wewe mtu wa kamba, wewe na kamba dam dam. Ni kweli kwamba kipaji unachokifanya ni vizuri sana, kitumie uzuri. Watu wa kamba, kwa mtazamaji ambaye anakutazama na mtu yote anakufuatilia kwamba kipindi hichi cha Kipaji na Mtaji na amezipenda samani zako, ili aweze kupata au kuweza kwamba nisogee sehemu ile pale nikanunue hivi vitu hivi nilivyokuwa navihitaji, anakupateje? Mitandao ya kijamii unajulikana kama nani, au kwenye namba za simu unaweza ukamtajia hata mtazamaji akajua, kumbe pale hata kama yuko mbali, niko sehemu fulani nahitaji hichi kitu fulani, unampigia. Na vipi mnafanya delivery? Mtu yuko sehemu fulani tuseme nje ya Arusha, anapataje mzigo? Kwa hiyo uwanja ni wako, unaweza kumwambia mtazamaji hapa anayekutazama.
Kwanza karibuni muwe watu wa kamba. Mawasiliano kwanza, namba za simu kwa maana watu wengi naamini ndio tunatumia simu kuliko mitandao sana. Namba ya simu ya kutupata ni 06 82 38 31 96. Maeneo ni Moshono madukani Arusha, na zinafika kila mkoa kwa uaminifu kabisa na kwa wakati kabisa. Wakati tutakaokubaliana ndo wakati ambao mzigo utafika. Kwa karibu sana. Na kwenye mitandao ya kijamii kuna ya aina mbili. Kuna ya kwangu binafsi ambao ni Thomas Kisema Bidhaa zangu huwa naweka huko, lakini na kuna ambayo inakuja sasa ya watu wa kamba ambao mtaiona hapo muda sio mrefu. Lakini ukitaka kunipata kwenye mtandao wa kijamii tafuta Thomas Kisema, utaniona hapo, tutafanya biashara. Karibu sana.
Wakamba kama unavyoona hapa, nakwambia kwenye mitandao ya kijamii anapatikana kama Thomas Kisema, Instagram, Facebook, kote, YouTube, mitandao yote ya kijamii ya Kisema unampata hivyo.
Kote kila mahali. Mitandao yote ya kijamii ukitafuta Thomas Kisema unanipata.
Thomas Kisema unampata katika mitandao yote ya kijamii. Kwa hiyo ukiandika Thomas Kisema unampata. Na furniture ambazo anazitengeneza, maana wengi wao tunapenda kutumia jina la kizungu furniture, lakini kwa Kiswahili tunasema samani.
Samani
Ni vitu vya samani kama vya nyumbani hivi.
na hapo umenirekebisha kwenye furniture tunatoa, tunasema watu wa kamba thamani.
Hamna shida, wengi tu tumezoea kutumia lugha ya wenzetu, tunasemaga na ni furniture. Kwa hiyo hamna shida, ni kizungu Kiswahili hichi ambayo tunachanganya lugha bwana, ikikua huwa ina mambo mengi.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo mimi nikushukuru sana na kusihi tuendelee kutazama, lakini nitazungumza na wengine vijana, tuzungumze nao mawili matatu, tunaona wapambanaji. Nikija kutaka kupata somo na mimi nifundishwe inakuwaje, utaniambia baadaye. Na kama nilivyokuambia kwamba sehemu hii ni kuna vijana mbalimbali wanafanya kazi za samani. Wengi wao tunajua kama Wakamba Furniture, ni kama wanavyofanya unavyomuona hapa, yupo anasuka kiti chake vizuri, alitambulisha yeye ni nani na kitu gani ambacho anakifanya. Mimi naweza nikasema kwamba anatengeneza kiti, kumbe ni meza ambaye ndogo ndogo hapa. Bro, vipi?
Salama za kwema.
Wema, sana unakuita nani bro?
Anaitwa Louis.
Alois. Ni kitu gani ambacho unatengenezea hapa? Maana nimekuja ofisini kwenu kuwatembelea leo, niongee na nyie. Kitu gani ambacho unatengenezea hapa unasuka ese mpaka natamani na mimi nijifunze?
Karibu kujifunza ni unakaribishwa.
Ndio.
Hiki ni kiti kama dining fulani hivi.
Yeah.
Kwa hiyo hii hapa na viti yake na meza yake. Ya, ndio kama hivyo.
Sawa.
Unavyoona hichi ni kiti tu cha kawaida, ukitaka unakuja unakaribishwa, unakuja kuangalia fresh.
Tunajua kwamba Wakamba ni timu kubwa ambao mnafanya samani au mnatengeneza vifaa vya majumbani viko tofauti tofauti. Ni nini ambacho nawaambia wale vijana ambao wanakaa wakati Wakamba mpo kwa ajili ya mnatimiza ndoto ya mwenzako? Unajua kuna wakati unaweza mtu anajua kitu fulani, unamwambia bwana njoo tufanye hichi kitu. Unawaambiaje wale vijana ambao wapo tu wamekaa? Mtu anaweza kwamba hana cha kufanya, lakini akija hapa ukamfundisha akawa na kitu cha kufanya, ni unamwambiaje?
Kikubwa ni kukata tamaa na kingine ni kujaribu. Kuna kujaribu na watu wasikae sana vijiweni. Kazi zipo nyingi, unaweza kucha kufanya. Ni wewe tu mwenyewe uamue naenda kwenye mishiko gani nafanya, kusikae nyumbani kwa kweli. Kama hapa tumezaliwa tujui. Tumekuja kazi ya mikono tu tunapambana, tumejua sasa hivi tunaendeleza hii hapa tumekikuta. Ndio.
Kipaji ni mtaji, kama unapambana pambana tu kama Wakamba wanavyofanya. Wakamba Furniture tunaona hapa wanapambana kiutofauti zaidi. Anakuambia kwamba kijana, kikubwa unatakiwa ujitume. Ukishajituma kila kitu kinakuwa vizuri. Na namuona hapa brother mwingine hapa naye ana staili yake kutengeneza, sijui ni kiti ni aina ile ile. Bro, vipi?
Kwema sasa vipi?
Fresh, unakuita nani?
Wananiita Hamisi.
Hamisi. Sawa, nakuona una utundu tofauti unaotengeneza ni kiti. Ni hichi ni kiti au ni nini? Maana kuna utofauti bwana, naweza nikaona tofauti kumbe unaona kiko tofauti.
Kama ulivyoona ni sawa, hichi hapa ni kiti, lakini ni vile viti vya dining vya kukaa wakiwa watu wanakula, viko vinne na meza yake. Hivi ni viti vya dining hivi.
Sawa, kwa siku Hamisi unaweza ukatengeneza vingapi hivi vitu ukiwa umetulia? Maana akili yote ikiwa ipo hapa, umwazi mtu yoyote huko nje. Najua vijana tunakumbana na mambo mengi. Nimegombana na wife au nimegombana na mchumba wangu au nimegombana na rafiki yangu hivi, yani unakuwa na mawazo, huna mawazo yoyote, wewe unacheka na bebi wako huyu, huyu ndo anakuwa bebi yako. Yani kila kitu, yani bebi wako kwamba hapa simu nashika saa 10 nikipumzika. Kwa siku unaweza kutengeneza vingapi?
Hichi kwa siku natengeneza kimoja. Kwa nikija saa 1, saa 12 nakuwa nimeshamaliza kimoja.
Na vipi mwitikio kwamba Hamisi, tunataka kiti fulani hivi nitengenezee staili hii hapa. Kuna staili gani ambazo tofauti na hii unaweza ukatengeneza, Hamisi?
Staili ni nyingi, inategemeana na mteja akija, yani akija na wazo lake, tunachangia, tunashauriana kama mafundi, kama ametaka hivi, tutamshauri tukifanya hivi itakuwa poa zaidi, na pia akija na idea yake pia tunafanya. Ndio.
Sawa, kipaji ni mtaji, ndipo tunahitimisha kwa vijana wenzangu hapa. Naona wamepambana tengeneza viti mbalimbali hapa, kama unavyomwona Hamisi anakwambia yeye akiwa bize, huyu ndo anakuwa bebi wake, hajagombana na mtu yoyote, huyu ndo anakuwa bebi wake. Siku zote kama unakifanya kitu uwe nacho na bize hicho, ukishika mawili mengine atakuporonyoka. Kwa hiyo unatakiwa upambane hivyo hivyo ili uweze kukifanya kitu vizuri. Na mimi natamani siku moja niwe busy kama Hamisi anavyokuwa busy hapa, ili niende kuendeleza gurudumu hili la Wakamba Furniture. Mimi mwenyewe nitajiunga kwa Wakamba Furniture kwa ajili ya kujua vitu mbalimbali. Kwa hiyo mtazamaji, unakaribishwa tu kujifunza. Kujifunza siku zote ukija na idea nzuri, awe hamna kitu kinachoshindikana. Na kusiendelea kutazama Lumen TV. Nishukuru sana kwa wote walioshirikisha kwa ajili ya kufanya kipindi hichi hadi kufikia tamati ya kipindi chetu. Endelea kutazama Lumen TV, nuru ya ulimwengu.